Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya mchezo kukamilika, wachezaji wote tumeona ni wazima wa afya, hakuna aliyepoteza.
Jambo la pili, mbinu za mwalimu.
Davis zinazidi kuendelea kufanya kazi. Jambo la tatu ni kuboresha kwenye kikosi. Siwalaumu wachezaji, siwalaumu viongozi kwa mchezo uliochezwa leo, ila ni kuboresha kwenye kikosi kwa maana ya kwamba timu icheze na namba 10 wawili kwa maana ya double 10, double 8. Ukiangalia Yanga ambao wametufunga goli au wamechukua pointi 3 kwa maana ya Kevin Kijili kujifunga, Yanga safu ya ushambuliaji, viungo wachezeshaji na viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji, Yanga wana namba 10 wawili kwa wakati mmoja, maana yake walikuwa na double 8, double 10. Wana Mudathir Yahya, wakati huo wana Pacome Zouzoua, wakati huo huo wana Prince Dube, wakati huo huo wana Aziz Ki. Sasa Aziz Ki na Pacome Zouzoua ni double 10. Kwa upande wa Simba tulikuwa na namba 10 mmoja, Ahoua Jean Charles. Timu ya Simba ilivyokuwa ikishambuliwa, Debora Fernandes anasogea eneo la mabeki wa Simba, kwa anaacha shimo kubwa pale juu. Mwisho wa siku na Kagoma naye anaenda kuziba ile mianya. Akina Aucho na Mudathir wanapanda. Sasa wakipanda inabidi tena Jean Charles Ahoua arudi nyuma kuchukua mipira ili kumtafuta nani? Ateba. Mwisho wa siku nini kinatokea? Eneo la mwisho, zoni ya mpinzani ya Yanga ambayo Simba tulikuwa tunaenda, tunakosa watu wengi wa kumiliki mpira eneo la mwisho. Kwa hiyo nimuombe mwalimu atumie double 10 kama anaweza kumtia Wesu wa Wesu pamoja na Jean Charles Ahoua kwa wakati mmoja, maana yake unakuwa na double 10. Kwa hiyo mtu kama Joshua Mutale anaweza akapumzika, wakati huo huo unacheza na Awesu na namba, akiwa anacheza namba 11 kivuli, wakati huo anafinyia kwa ndani, anacheza kwa kuingia ndani kama namba 10 akisaidiana na Jean Charles Ahoua kumpunguzia majukumu. Wakati huo namba 7 unakuwa na Kibu Dennis au Edwin Balua kama kawaida. Tulizidiwa eneo hilo tu, lakini nashukuru Mungu nimeona usajili ambao mwezi wa 12 dirisha dogo Elie Mpanzu anaingia kwenye mfumo. Atacheza namba 10, maana yake atakuwa anasaidia na Jean Charles Ahoua, tayari tutakuwa na namba 10 wawili. Kwa hiyo mbio za ubingwa tutaendelea kukimbiza, natumaini tutafanya vizuri mpaka mwisho wa msimu. Hata inawezekana hata tusipochukua ligi basi hata tukaishia hata nafasi ya pili tukiwa na magoli mengi na pointi nyingi, au tukabato kwa alama na Yanga nini kwa magoli, lakini wakatuzidi alama au sisi tukawazidi mwisho wa siku, sababu mpira ni mchezo wa makosa. Inawezekana Yanga naye akasare mechi mbili mfululizo au zijazo, kwa na ligi bado ndefu.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba katika mchezo wa leo aliyefeli zaidi ni Mwalimu Fadlu Davids kwenye mbinu za upangaji wa kikosi.
Double 10, hatuna namba 10 wawili mbele wa kumiliki mpira kuwapapatua mabeki wa timu pinzani ili kutafuta pasi za mwisho kwenda kwa Ateba kuweza kufunga. Eneo la pili Simba tumefeli ni eneo la kiungo baada ya kuumia Yusuf Kagoma ikafanywa sabu ya lazima Okejepha, lakini pia kaumia Hamza akaingia tena sabu ya lazima tena, alipotolewa Kibu Dennis ndio ikazidi zaidi, kwa sababu Yanga walizidi tena kuendelea kushambulia. Kwa Kibu Dennis alikuwa anakaa juu anauzuia mabeki wa Yanga kufanya nini? Kushambulia. Na ndio maana ukiangalia kwa takwimu utaona mabeki karibu wote wa Yanga, ile back four karibu wote wana kadi za njano. Umeelewa vizuri eh? Maana yake walikuwa wanazidiwa na mbinu za nani? Za Kibu Dennis Prosper.
Kwa wale ambao wanalalamika kwa mwamuzi wa mchezo wa leo Ramadhani Kayoko, unaungana na mashabiki wenzako wa Simba ambao kwa asilimia kubwa wanaona refa amewaonea leo.
Ndio. Si tu kuungana, hata kwa macho nimeona Simba tumenyimwa penalti 3 za wazi na goli moja la wazi. Ni dhahiri shahiri liko wazi, hilo limeeleweka na limeonekana. Nitoe rai kwa TFF na kuwashauri pia mechi za dabi wafanye kama Morocco, Tunisia, Misri na South Africa. Walipoanza Misri kusema kwamba mechi za dabi watoe marefa nje ya nchi, maanake FA ya Misri wana hela za kuweza kufanya hivyo. Wanamleta refa kutoka nje ya nchi na marefa wenzake wanawalipia maeneo pa kukaa na posho, wanachezesha dabi. Na Tunisia wakaiga na Morocco wakaiga, leo hii na South Africa wameiga. Mechi za dabi zote wanatoka marefa nje ya nchi. Sasa dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania ni dabi namba 4 kwa ubora Afrika. Kama dabi namba 5 wanaleta refa kutoka nje, kwa hiyo dabi namba 4 isilete refa kutoka nje, kwa sababu marefa wetu hivi tunakosa kuwa na imani nao. Kayoko mechi 3 mfululizo anachezesha, na mechi 2 za mwisho kabla ya leo ilikuwa ni sare. Leo ndo tumeona kabisa ametafutia Yanga goli la wazi, lakini hana rekodi nzuri na Simba. Mechi nyingi anachezesha Kayoko dhidi ya Simba, Simba tulizofungwa basi tuna sare na Mwanza tulimkataa. Kwa hiyo ningeomba viongozi wa Simba watumie utaratibu huo, kuomba TFF watuwekee marefa ambao wanatakiwa au wamkatae.
Bado pia sisi tumepambana kama timu tumepambana, imeonekana kwamba tumeonyesha uwezo. Still pia unaangalia Simba anaumia Kagoma anaingia nani uwanjani? Simba labda leo Ahoua akachoka anaingia nani uwanjani? Kwa bado pia Yanga na kikosi chao cha nyuma kipo bora, benchi la ufundi kwenye benchi wa bora kwa ni Simba. Lakini still pia anasema ambayo mimi naongelea sasa. Nimekupa mfano. Angalia mechi ya Simba na nani? Mechi ya Simba na Yanga, kocha Mwenye hela, kapteni Ibrahim Ajibu. Mpira unaanza mpira anapiga nje Ajibu. Ile siku natoka pale man of the match nani? Kakolanya. Kwamba Yanga walikuwa hawako bora, ila kuna kitu walifanya wakawa bora. Kwa hiyo hapo ndo tunapofeli sisi hapo. Hata iwe Simba mbovu kiasi gani, huwezi ukafunga mechi 4 mfululizo kwenye dabi. Kuna sehemu tu kuna shida. Simba kuna sehemu kuna shida na unapotokea shida Simba ni kwamba kuna watu wanajua wao zaidi kuliko wenzao ndani ya Simba.
ndani ya Simba.
Yaani kuna ile Yanga umeona wana timu nzuri, wana kila kitu, lakini still bado wanataka ushauri na watu wengine. Bro, sisi Simba leo hii mimi nakwambia huu mwaka Simba unaenda 4 5. Simba hata wanachama kadi hawana. Yaani Simba maana watu wapi kwenye klabu hawatakiwi Simba. Wanatakiwa watu wale wale. Hizo ndio shida kubwa za Simba ambazo zinaumiza Simba. Na maana ukiangalia Simba kuna watu wengi sana ni machawa kulikoni wasema ukweli Simba. Hizo ndio vitu ambavyo vinaumiza Simba. Sisi Simba tunafungwa na Yanga nje ya uwanja, tufungwa ndani ya uwanja. Mimi nakwambia ukweli bro.
Kwa maana hiyo utakosema ya kwamba kwa jinsi ambavyo unaona mkiendelea kuwa dhaifu kwa mechi zijazo tena
Kila siku tunalalamika sisi. Yaani kila siku tunalalamika sisi. Lakini mimi nakwambia ingia hata uwanjani tuangalie. Utamwona anacheza wafao Aucho bado analalamika yeye Aucho. Sisi Simba tumekaa tumetulia tu. Umuone kapteni akilalamika, uone mtoto akilalamika. Sisi yani kwamba sisi Simba tunaendelea kuwa dhaifu sana kwa Yanga. Tunalalamika GSM anasajili anadhamini timu nyingi, GSM sasa anafanya nini? Lakini vyote hivyo ni maneno ya kushindwa. Tunalalamika hivyo mpaka lini? Tunalalamika hivyo mpaka lini? Tunajua wenzetu wanatumia mbinu gani. Na wewe tumia mbinu hiyo hiyo na wewe ushinde mechi zako. Sababu hii ligi kwamba wewe unakosa kushinda mechi zako, alafu unakuja kulalamika kwamba Yanga anadhamini timu nyingi, si Yanga anapa marefa hela, si Yanga anapa. Hivyo vitu havina maana yoyote. Cheza mpira, weka magoli kambani, alafu tuone refa akatae magoli kambani. Mfungo goli moja, weka goli lingine. Lakini leo hii tunaongea, umeona Ateba kwa mchezo mzuri Ateba. Anatoka Ateba mwenye benchi ipo nani? Hivi leo kaumia Ateba na za mpira. Nani mwingine anacheza tofauti na Ateba? Umeona Yanga namba 1 kuna nani? Kuna nani? Baleke, Mzize, kuna siu nani? Dube. Kwa kila namba Yanga imeshiba. Kwanza hilo la kwanza. La pili pia wanaingia na Simba, wanacheza na Simba, bado hawajiamini na bado pia wanafanya vitu vyote, wanafanya vitu vyote wanafanya. Jana Jangwani pale watu wamekunywa supu pale Jangwani. Dua zamana, kuja dua zamana pale Jangwani. Yaani wenzako wanacheza mechi kweli, wanatolea kweli macho mechi. Mwisho wa siku hii mechi leo, wewe umeona ile nafasi ya akosa Ateba. Sio yeye pale. Mechi hizi zinakuwa ni ngumu, mechi zinaziona vitu vingi nje ya uwanja, naziona mechi zinaziona na vitu vingi sana hizi mechi.
nje ya uwanja.
Kwa bwana sisi mimi nasema viongozi wa Simba wajitathmini sana. Washirikishe watu. Mpira sio sehemu moja tu, mpira una maeneo mengi, mpira una engo nyingi. Ndio maana timu yote ya mpira duniani inahitajia mashabiki, inahitajia mashabiki sababu gani? Kuna vitu vingi wanatamani kuvijua wao. Wanatamani kupata ushirikiano kwa watu wengine. Lakini sisi ndio tubaki viongozi, wana timu wana wao, kile tunafanya wao. Sawa, sisi hapa tukosa furaha kwa Simba, tutapata furaha.